Kwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza ALIKIBA ameweza bwana naye kufunguka kuhusiana na kile kitu ambacho jamani kiliweza kutokea cha mke wake ALIKIBA kuweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ujumbe ambao moja kwa moja watu walipigia mstari kuwa ndoa haipo tena. Ndoa ya ALIKIBA pamoja na Amina Rikesh kutoka Mombasa, Kenya haipo tena. Na hii hapa hivi ni baada ya mke wa ALIKIBA kuweza kufuta picha zote kwenye akaunti yake ya Instagram, picha zote ambazo alipiga yeye pamoja na ALIKIBA, picha zote ambazo alikuwa ALIKIBA pamoja na watoto wake. Hizo picha zote, yani sura ya ALIKIBA kivyovyote vile ambavyo ilikuwa vyovyote vile, either awe na yeye ALIKIBA au ALIKIBA awe na watoto, kila kitu aliweza kukifuta, so akabakiza picha zake tu. Lakini pia kitu ambacho kilikuja kikaaminisha watu zaidi ni ujumbe ambao aliweza kuandika Amina kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo aliweza kuposti kajipicha kipicha fulani hivi ambacho kinaonesha njiwa anatoka kwenye kibanda chake. Anatoka alafu mke wa ALIKIBA akaja tu akaandika officially free, kwamba bwana rasmi niko huru. Unaona bwana, kwa hiyo manake ikathibitisha kuwa bwana ndo hivyo, sasa hivi yupo huru na maisha yake. Sasa watu wakataka kusikia kwamba je, ni kweli kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiposti, je, ni kweli ni kweli wameachana na ALIKIBA? Na ALIKIBA je atasema nini? Kwa sababu mwanzo ilivumaga tu story kuwa bwana mke wa ALIKIBA anataka taraka na nini, yuko huko kwenye mahakama ya ilikuwa ni mahakama ya kadhi ambayo ni inahusisha na mambo, inahusiana na mambo ni mahakama ambayo inadili na hayo mambo ya talaka na nini kwa dini ya Kiislamu. Kwa maana yake ni mahakama ya kidini. Unaona bwana, so huyu mwanamke ndo alienda kule na akawa ametoa mashtaka yake kuwa bwana ALIKIBA anamnyanyasa anamnyanyasa kisaikolojia kwa sababu anamchiti hadharani, lakini pia ni mtu ambaye alikipindi amejifungua mtoto wake wa kwanza, ALIKIBA aliweza kumwacha ndani kwa takriban miezi mitatu pasipo kumwachia matumizi aina yoyote yale. Lakini pia ni hashi, mtu ambaye ana ile harsh treatment. Jamaa ni gaidi. Kitu kidogo tu jamaa kasha mind na nini, najua zile. Lakini kupiga nadhani hakusema hicho kitu. Sasa akasema ni bora waachane na ALIKIBA ilitakiwa aende hukule sasa ili akatoe taraka. Lakini mwisho wa siku ilikuja ikasovika na nini, so kila kitu kikaenda shwari. Sasa hivi baada ya mke wake kuwa amesema bwana sasa hivi yuko huru na nini, so watu wakasema labda tayari kashapata taraka. ALIKIBA bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat amekuja na kuposti huu wimbo hapa.
Wewe nami niende, usishikize mbe, niache mawenge,
Umesikia huo wimbo? Anasema bora niende na wewe uende.
usishikize mbe,
Anasema hivi
wewe nami niende, usishikize mbe, niache mawenge,
jamani, huo ni wimbo ambao ALIKIBA kaweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram kwamba anasema,
wewe nami niende, usishikize mbe, niache mawenge,
nadhani tumesikia hapo kitu ambacho ALIKIBA ameweza kukiposti. Sasa ameposti tu hivyo, akaposti na picha yake safi, hajaandika caption yoyote ile. Nadhani sasa hili watu wengi wakasema okay, kumbe bwana hapa inawezekana lisemwalo lipo.
wewe nami niende, usishikize mbe, niache mawenge.
Unaona bwana, sasa huo wimbo unaweza kuona hapo kiukweli kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia, au sio? Tukubali tukatae, kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia na ina uwezekano kuna uwezekano mkubwa kuwa bwana hii ndoa ndo bye bye. Comment za waje hapa, watu wamekuja kuleta huu buyu Instagram, comment hapa naona ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema na aende bwana huyu dada naye uvumilivu hana kabisa, kila siku kutishiana tu kumwacha King. Kwa sababu mwenyewe kashanichosha haki, atatuua tu na magonjwa ya moyo, bora aende zake ka. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba hawajaachana, ila hii ni kiki tu ya huo wimbo. Yakaja akasema Kiba na kiki wapi na wapi.
Tena hamtumie mkewe. Of course yule mwanamke bwana kutumika hata kwa kiki, ni mwanamke ambaye anaonekana ana sheria zake. Yaani yule mwanamke si mwanamke yule, sio mwanamke yule wa social media, kusema kwamba bwana mtashirikiana na nini mfanye kiki na nini. Yaani yeye anadili na vitu vyake. Hilo ndo shida ya kuoa wasomi. Wanasema wasomi hawa na sometimes wanazingua sana. Yule mwanamke elimu ipo kichwani kubwa. Kwa hiyo maana yake ndo maana sasa hata, lakini pia unaambiwa wanawake wa Mombasa sifa zao waga ni wako hashi sana kwa waume zao. Yaani si wanawake wa ku be controlled na mwanaume. Yaani wao mara nyingi ndo wanaendesha wanaume. Kwa maana yake inakuwa ni kazi kweli kweli. Una bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ukiona, anasema ukiona umetendwa ujue kuna muhuni kapendwa. Wasanii bwana waishagawahi kuimba kuwa ukiona umetendwa jua kuna mwamba kapendwa. Kwa hiyo manake ALIKIBA kama ndo hivyo, manake kuona ametendwa yeye basi ajue kuna muhuni huko kapendwa. Kuna muhuni kapendwa. Lakini pia huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kuwa love kaka mkubwa mwa. Huyu akaja akasema utu na utulivu akazingua. Huyu akaja akasema kwamba hii nyimbo inaitwaje jamani? Huyu akaja akasema inaitwa Infidele. Akaja akasema utu na utulivu kashaanza kumzingua. Huyu akaja akasema kwamba wakiachana wanaanza kutia huruma. Ila wasanii wetu bwana, mapenzi yanawavuruga mno. Mapenzi yanawavuruga sana.